Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho Harmonize bwana ameamua kukifanya siku ya leo huko mitandaoni. Ni moja kati ya habari ambazo zimefanya watu wengi sana wabaki mdomo wazi. Nadhani utakuwa unanielewa nikisema hiyo ni kwamba yani watu wamebaki na hali ya mshangao kwa kitu ambacho Konde amekifanya. Tunaelewa kabisa kwamba wasanii bwana wana vyanzo vya income kupitia sanaa yao, na moja kati ya vyanzo hivyo vya kipato kupitia sanaa ni streams, views wa YouTube, lakini pia vile vile kichanzo kikubwa zaidi cha income kwa hawa jamaa, watu ambao wanajihusisha na mambo ya music kwa ujumla ni show. Yani show ndicho kitu ambacho kinafanya hawa wasanii wanapata pesa nyingi zaidi, kwa sababu kutokana na rate ambayo waga wanachaji kwa kila show ambayo wanafanya. Umeona kama kwa mfano Diamond Platnumz alishawahi kuweka wazi kwamba yeye show yake bila milioni 100 hawezi kuperform. Alafu kuna wasanii wengine huku wa WCB kama wakina Mbosso alisemaga kwamba wanafanya show kwa milioni 30, chini ya hapo hawafanyi. So kama Diamond anaingiza milioni 100 kwa show moja, it means kwamba hata Konde naye pia anaweza kawa na vary katika level hizo hizo, yani sio mbali sana na milioni 70 mpaka 100. Umeona? Kwa hiyo hicho ni kiasi kizuri tu cha fedha kwa show moja. Yani akienda tu akiperform on stage akirudi ana mpunga huo, ni kitu kizuri na inaonyesha kabisa kwamba ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba kina maslahi na kinawalipa katika career yao ya music. So kitu ambacho kimetokea bwana, ndio maana nimekwambia kwamba kimewaacha watu wengi sana mdomo wazi, ni kwamba baada ya Harmonize kuweka mapenzi mbele kuliko kazi. Yani ni kwamba Konde ameweka mapenzi mbele kuliko kazi au fedha. Unaelewa eh? Maana kazi ndio inayoleta pesa. Sasa Harmonize kwa mujibu wa kitu ambacho amekifanya, tunaelewa kabisa kwamba hii ni Februari, ni mwezi wa wapendanao, na kadri ya siku zinavyozidi kwenda bwana, ndio tunakaribia zile tarehe ya Valentine tarehe 14 mwezi huu hapa Februari. Sasa kitu ambacho kimehappen ni kwamba Harmonize alikuwa anatakiwa kwenda kuperform Sierra Leone. Ni magharibi nadhani mwa Afrika kama sikosei. Ni kwamba Harmonize anatakiwa aende kuperform huko, na kitu ambacho kimetokea ni kwamba Harmonize ameshindwa kwenda kuperform, na hii ni show ya pili Harmonize ameicancel ndani ya tarehe hizi za mwanzoni tu za mwezi huu hapa Februari. Nadhani utakuwa unakumbuka siku ya leo leo nilikuletea update kwamba Harmonize amecancel show ya Mbagala kule Zakhem. Na sababu ya kucancel show ya Mbagala Zakhem bwana ilikuwa ni kwamba hawezi akafanya show wakati sasa hivi tayari kuna msiba wa aliyekuwa mheshimiwa mkuu wa waziri mkuu wa Tanzania, waziri mkuu wa Tanzania mstaafu, namzungumzia Edward Ngoyai Lowassa, ambapo amefariki siku ya jana. Umeona, so Harmonize alitakiwa kaperform Mbagala juu siku ya Jumapili, lakini imebidi ya cancel hiyo show kutokana na msiba huo wa Lowassa. Na pia vile vile ukizingatia kauli ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, alisema kwamba ametoa siku 5 kwa ajili ya maombolezi ya kifo cha mheshimiwa mkuu aliyekuwa waziri mkuu wa Tanzania au waziri mkuu mstaafu wa Tanzania Lowassa. So siku 5 za maombolezi, it means kwamba shughuli kama hizi za burudani ukizikiwepo ni kama vile kukosa kwa heshima. Umeona? Kwa hiyo Harmonize ikabidi akancel ile show ya Mbagala kwa ajili ya kupisha maombolezi ya msiba wa Lowassa. So baada ya hiyo ni kwamba kwa show za nje nadhani of course zilikuwa ziko very eligible, Harmonize angeenda kuperform, lakini imeshindikana pia, na sababu ambayo imefanya cancel show hii ya pili ni POSHY Queen. Yani hiyo ndio imekuwa sababu kubwa zaidi ya Konde kucancel show yake ya Sierra Leone, magharibi mwa Afrika. Sababu ni Poshy. Sasa Poshy ameingiaje hapa? Nataka nikuelezee kwa mujibu wa ujumbe ambao ameuweka katika Insta story yake akiwa ana explain kuhusiana na hiyo issue, kwa nini amecancel hiyo show na atapanga tarehe nyingine. Ni kwamba Harmonize ameandika hapo kwa Kiingereza, nitajitahidi kutafsiri kwa lugha ya Kiswahili. Harmonize ameandika hivi: Sierra Leone, akaweka pale na bendera yao, bendera ya Sierra Leone ambayo ina rangi blue, nyeupe na kijani. Ameandika kwamba Sierra Leone, I will never make it on 14th February, akiwa anamaanisha kwamba Sierra Leone hatoweza kuatendi, hatoweza kwenda Sierra Leone mnamo tarehe 14 Februari, siku ya Valentine's Day, yani siku ya wapendanao. Akaendelea kusema kwamba sorry, see you next time, naombeni mnisamee au mniwie radhi, tutaonana mara wakati mwingine. Some members in the gang missed visa. Umeona kuna baadhi ya memba katika kundi langu wamekosa visa including my girlfriend, ukimjumuisha na mpenzi wangu. Akaweka pale emoji ya kusikitika, ya huzuni, sad emoji. Akaendelea kusema kwamba as you know it's Valentine, na kama mnavyofahamu ni msimu wa wapendanao, very special day, na ni siku ya muhimu sana. Na ni siku ya muhimu sana. No way I can fly without her, yani siwezi nikapanda ndege bila ya yeye. New date soon, nitatangaza tarehe mpya hivi karibuni. So ni kwamba Harmonize amedai kwamba Poshy pamoja na Wanyamwezi wengine katika Konde Gang wamekosa visa, na ukizingatia kwamba ni msimu wa Valentine's Day hawezi kusafiri peke yake akamwacha mpenzi wake, na ukizingatia ni kwamba ni siku ya tarehe 14 mwezi wa pili, yani exactly siku ya Valentine. Kwa hiyo it means kwamba kama akienda kuperform inabidi ya Poshy abaki Tanzania. Kwa hiyo Harmonize ataenda kule peke yake, ata perform, atapiga hela, lakini ata miss moment ya kuwa na mpenzi wake siku hiyo ya Valentine, na ni kitu ambacho yeye kimemshinda, hawezi kufanya hivyo. Kwa hiyo imebidi apostpone hiyo performance ya huko Sierra Leone mpaka next time atakapotangaza tena tarehe ya show. Sasa hapa kuna page hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na hilo tukio. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba Harmonize amelazimika kusogeza mbele show yake aliyopaswa kuifanya siku ya Februari 14 mwaka huu 2024 huko nchini Sierra Leone. Harmonize ametaja sababu ya kusogeza mbele show yake hiyo kuwa ni baadhi ya watu kwenye timu yake wamekosa visa akiwemo mpenzi wake Poshy Queen. Unaona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, na nadhani mpaka hapo utakuwa umeelewa nini kimehappen. Sasa kitu ambacho nataka nikuambie ni kwamba kuna watu hapa bwana wamekuja kuweka maoni yao kufuatia kwa tukio hilo. Kwa mfano hapa bwana kuna mtu amekuja hapa ameweka comment hapa ambapo comment kiukweli kuna baadhi ya watu wamemkosoa vikali. Kuna watu hapa bwana wamemkosoa vikali Harmonize kwa maamuzi ambayo ameyafanya. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Tommy Lidi amesema kwamba bwana hili jitu ni shamba sana. Kwa mtu mwingine anasema bwana huyu jamaa ndo anafanya wa Makonde waonekane ni mazamwamwa kichwani. Una mix kazi na mapenzi. Kwa mtu hapa anaitwa Miss Bella 4635 amesema kwamba kiukweli aseme tu show imebuma. Huo ndo ukweli. Ili ailishe show kisa Poshy kweli. Akina Kiss Daniel huwa wanasafiri na mageng tu. Girlfriend mawaifu zao wanawaachaga home. Kwa akili hizo ndio tushinde Grammy. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo kwamba kwa the way ambavyo Harmonize, iwapo kama ni kweli Harmonize kweli amegairisha show kwa sababu Poshy amekosa visa, basi hapa Grammy hatupati, kwa sababu hawa watu ni madhaifu wakiwa wanachanganya mapenzi na kazi, kwa sababu wasanii wenzie wa Nigeria huwaga wanasafiriji wenyewe, wapenzi wao wanawaachaga nyumbani. Umeona bwana. Haya, kwa mtu hapa anaitwa DJ Z Sizo anasema kwamba bwana, kiukweli mpenzi wangu asipokuwa kama Hamo mimi simtaki. Kwa mtu mwingine anasema bwana, da hicho Kiingereza alichoandika jamaa ni koko. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, jamaa ni fala sana. Kwa mtu anasema bwana, bwana hiyo lugha ni problem hii. Kwa mtu mwingine anasema bwana, huyu akipenda anakuaga kama zombie. Kwa mtu mwingine anasema bwana, I can't without her, utafikiri yeye ndio wa kwanza kwake. Kwa mtu mwingine ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, labda show ya klabu hiyo ndio maana amegairisha, ingekuwa show ya maana asingefanya upuzi huo. Kwa mtu kuna mtu amesema kwamba huyu jamaa ujinga ni bado yuko nao, anang'ang'ania, anachong'ang'ania ni anachojua kufanya ni kung'ang'ania pesa tu kasino. Kwa mtu mwingine anasema bwana, oya hamjamshtukia bado huyu Konde uwaga anataja nchi ambazo anaenda kufanya show lakini huwaga aendi. Hii yote ni kuzuga tu, kuonyesha kama vile ana show, kumbe ni uongo. Nenda kwenye peji yake kaposti nchi kibao, muongo kabisa huyu jamaa, ni kurusha roho tu akina Mondi, anaga show yoyote nje ya nchi. Ya, wadau wanakuambia kwamba Harmonize hakuwa na show yoyote nje ya nchi, anafanyaga hivyo kwa ajili tu ya kuwarusha roho wasanii wenzie kama vile wakina Diamond Platnumz. Unahisi kwamba kweli Harmonize hakuwa na show Sierra Leone, amejiongelesha tu? Unahisi ni kweli kwamba Harmonize amegairisha kweli show ya Sierra Leone kwa ajili ya kwamba baadhi ya watu kwenye gang ya Konde Gang pale wamekosa visa pamoja na mpenzi wake, au vipi? Tuwekee maoni yako.
Katika comment section. Una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hili? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.